Hey guys, mambo vipi? I hope wote mko poa kabisa kabisa kabisa. Kamera yangu inavyoonyesha, but msijali. Leo nimekuja hapa na habari njema, habari njema. Naposema habari njema namaanisha, hebu nitafute upande huu kwanza. Jua linachoma jamani. Sasa hapo niko sawa, ingawa naonekana kidogo, lakini wewe usijali kuwa naonekana kidogo, lakini ninachokiongea unakisikia. Jamani, leo nimekuja hapa nina habari njema, habari moto moto. Naposema habari moto moto namaanisha nakaa vizuri, niwape story, niwape udaku. Nafasi za kazi kwa wale wote ambao wamekuwa wakiuliza, wanatuma message hapo, dada tunahitaji kazi, tunahitaji kazi. Kuna opportunity ya kazi, kuna nafasi za kazi hapa ambazo zipo mezani, yani za moto, za moto, yani za moto, za moto. Naposema za moto yani namaanisha. Kwa hiyo please, wale wanaohitaji kazi ambao wako tayari, sio unanitafuta mimi nahitaji kazi, huna kitenda kazi chochote, unategemea utengenezewe. Kama nilivyokuwa nimesema kwa jamani, kuwa huwa hatengenezewi mtu, na kama umetengenezewa jua umesaidiwa tu, yani sijui huwa inakuwaje kuwaje hapo, lakini kwa ninavyofahamu mtu huwa hatengenezewi, na kama umetengenezewa na maana mmepatana na yule mtu, yani umemuomba amekukopesha pengine au vipi, hivyo ninavyokuwa. Na mwanangu analia na hizi habari njema, hebu ngojeni kwanza nimnyamazishe mtoto alafu nije niwaambie hapa vizuri kuwa nafasi za kazi zimepatikana, zipo nafasi za kazi. Kwa hiyo usisite, nitafute pale pale Facebook kwa jina la Jemima Msalike, nitumie message, unaambie unapatikana wapi, process zake zikoje, alafu nikufahamishe uwe na nini na nini, ufanyeje ili upate hiyo fursa, upate hiyo fursa. Ngoja nimnyamazishe mwanangu alafu haya tuendelee. Imebidi nichukue mtoto nimpakate ili niweze kumalizia hizi habari. Niangalia. Sema hi. Kwa hiyo kama nilivyowaambia hapo jamani, kinachotakiwa ni wewe kuni DM pale, unaambie unapatikana wapi, unahitaji kazi gani, mimi nikwambie kazi ipi ambayo ipo. Yaani wewe ni cheki pale, ili tukiongea mimi na wewe wawili, yaani utapata utamu zaidi. Ila tafadhali jamani, sio unanitafuta tu nakuja kuuliza tu maswali sijui nini, maana nataka kwanza nijiandae, nimeambiwa sijui nini na nini. Unajua unapenda kutafuta maisha sehemu, hulazimishwi. Usiseme oh, mimi kuna habari huwa nazisikia, sijui kuna kitu gani huwa kitu gani, kwa hiyo naona naogopa, sijui naona. Kwa mtu yeyote ambaye anaogopa, anayeogopa haruhusiwi, yani anayeogopa halazimishwi. Na wala usinitafute ile kukaa manake mimi naogopa, manake mimi hivi, manake mimi hivi. Mimi nataka watu ambao wako serious na maisha, wenye hofu ya Mungu pia, hiyo namba moja. Sio tena wewe unataka yani uende ukafanye kazi na una mambo mengi umeyabeba hapo, unataka ukifika kazini sijui ukawe na boyfriend au sijui ufanyeje na Iwe ni mtu ambaye yuko serious, anajua nataka nikafanye kazi. Haya mambo mengine haya hata hapa nyumbani yapo. Mimi sitaki tena kufanya mambo hayo huko. Mimi nataka niende nikafanye kazi. Mimi ni mama na watoto, au mimi ni binti, nataka nitengeneze maisha yangu, nikipata pesa yangu nifanyie hichi na hichi. Yaani wale watu wenye malengo, wenye malengo na mipango, kwa nataka nifanye 1 2 3. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kwa yoyote anayotaka kazi anione hapo. Una ndugu yako, we mwenyewe, nani, yani yoyote ambaye unajua huyu itamfaa. Sio ili mradi tu mtu yoyote, na sio mtoto mdogo, na sio mtu mzima tena mzee, Kuna kiwango kwenye upatikanaji wa visa, kuna miaka, yani mwisho miaka mingapi. Sio mwenye matatizo yoyote, labda unaumwa, una maambukizi yoyote yale, ukasema amini kwa sababu tu mbona natumia dawa na huwa nafanya kazi zangu vizuri tu. Mwanangu ananiangalia ninavyoongea hapa.
Au anatumia dawa tu, kwa hiyo niko vizuri, hata kazi zangu nyumbani huwa nafanya. Kama unajijua una changamoto, unaumwa, una dawa unatumia, una maambukizi yoyote ambayo mwenyewe uko nayo, kunitafuta na kuuliza swali, kuniambia kuwa mimi naumwa hichi na hichi, je, naruhusiwa kwenda? Hukatazwi. Nitumie message hapo, niulize, nitakujibu kuwa hii inafaa, hii haifai. Tunaelewana ndugu zangu? Nawapenda, nawajali, nawathamini sana. Naomba msisahau hapo kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nafasi za kazi zipo kwa anayehitaji anione. Nitumie message pale Jemima Msalike kwenye Facebook. Mimi nitakujibu, tutapeana namba. Kwa nini sitaki kuweka namba hapa? Kwa sababu itatumika tofauti. Mimi toka mara nasema toa 200,000 ndio upewe kazi, sijui tuma laki ngapi. Mimi nakupa opportunity ya kazi. Ipo kazi nitakwambia ipo. Kazi haipo nitakwambia kazi haipo. Hivyo tu basi. Asanteni sana wajari na wapenda. Jamani, ibidi nichukue nimweke mtoto hapa mbele kwa sababu alikuwa analia. Ndio maana nimekaa hivi upande upande. Mtoto wangu hapa nimempakata mwenyewe ananiangalia. Anaona mama anaongea na nani? Anaongea na mimi, anaongea na nani? Haya, asanteni sana. Usisahau kusubscribe video hii, usibaki nayo, mpe na mwingine, mwingine na mwingine aangalie. Aliokuwa anatafuta kazi, aliokuwa anauliza atapata vipi kazi za Dubai, kazi za wapi, kazi za Warabuni, kazi za Omani napata vipi, opportunity zake zikoje. Mimi hapa nitakupa mwelekezo wapi uende, nini ufanye. Kazi zipo, acheni kulalamika, oh, maisha yamekuwa magumu, sina nini. Mwenye nguvu zake, huna maradhi yoyote, huna pingamizi, kafanye kazi. Acha haya maneno ya watu, oh, tumesikia watu wanauawa, sijui watu wanakatwa mapanga. Sisi hapa tupo hatujakatwa mapanga, unavyotuona hapa. Huwezi kupata kitu bila kukihangaikia. Kuhangaikia kwenyewe, hangaikia kihalali.